Mpango wa m-mama ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo Aprili 6 katika viwanja vya Chinangali Dodoma, unalenga katika kuimarisha mfumo wa rufaa ambao utawezesha wakina mama na watoto wenye uhitaji wa kupata rufaa kutoka kwenye ngazi ya jamii kuweza kufika katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma kwa uharaka na wepesi zaidi. Mfumo huu au mpango huu ulianzia mkoani Mwanza katika wilaya ya Sengerema, baadaye ukaweza kutekelezwa kwa awamu ya pili mkoani Shinyanga. Umeweza kuonesha mafanikio makubwa sana, kwa maana katika rufaa 12,000 ambazo ziliweza kufanyika katika kipindi cha majaribio ya mradi, iliweza kusaidia kuokoa vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 27. Sasa namna ambavyo mpango unavyofanya kazi ni kwamba kuna kuwepo na waratibu kwenye ngazi ya mkoa ambao wanaitwa dispatchers. Sasa hawa dispatchers jukumu lao ni kuweza kuwasiliana na madereva ambao madereva walio wengi wanatoka katika ngazi ya jamii, kwa maana kwamba jamii husika inatambua madereva au wamiliki wa magari au wamiliki wa vyombo vya usafiri katika maeneo yao, ili pindi panapokuwa pametokea uhitaji wa rufaa au pale panapotokea dharura, basi hawa dispatchers ambao wapo katika ngazi ya mkoa wanawapigia madereva na madereva wanawasafirisha wagonjwa hususan akina mama na watoto katika vituo ambavyo viko jirani katika maeneo yao. Sasa lengo kubwa ni kupunguza muda unaotumika wa kina mama na watoto kufika katika vituo vya kutolea huduma, kwa sababu katika tafiti zilizofanyika hapo awali ilionekana kwamba swala la ucheleweshwaji wa kutoa maamuzi ngazi ya jamii au ngazi ya kaya, swala la kuchelewa kufika katika vituo vya kutolea huduma na swala la kuto kupata huduma sahihi katika vituo vya kutolea huduma ndivyo ambavyo vinachangia kwa kiwango kikubwa sana katika vifo vya kina mama, watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo huu mradi unalenga sana kuweza kupunguza ucheleweshaji kutoka katika ngazi ya jamii au kaya kwenda katika vituo vya kutolea huduma, na pia inasaidia katika kuhakikisha kwamba pale mama au mtoto au mtu mwenye uhitaji wa huduma anapofika katika vituo vyetu vya kutolea huduma, basi aweze kuhakikisha kwamba anaweza kupata huduma sahihi. Kwa sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuzindua mradi huu na pia kwa maelekezo yake, na tunaamini kabisa kwamba tutakapokuwa tumetekeleza katika nchi nzima tutaweza kufanikiwa. Kwa sasa mradi umeanza kutekelezwa katika mikoa ya Lindi, Morogoro na Shinyanga, na ndani ya wiki 2 zijazo utaanza kutekelezwa katika mkoa wa Dodoma na Tanga, na tunaamini mpaka kufikia mwaka 2023 Desemba nchi nzima itakuwa ikitekeleza mradi huu. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kutekeleza mradi huu ili kuweza kuokoa vifo vya kina mama na watoto kutokana na uzazi. Asiwepo mama yoyote anayepoteza uhai wake kwa kuleta uhai mwingine. Asanteni.